Ndio shangaa naambiwa eti Waite amekufa. Eti ndio asubuhi ananiambia mwenyekiti eti Waite amejinyonga. Sijui kajinyongaje hata.
Ndio nimefika hapa nikaambiwa na huyu mama anayeuza uji hapo. Lidia ndo ameniambia kwanza, nilikuwa najificha Lina asinione. Lidia akaniambia njoo. Eti Waite amekufa, nikamwambia Waite yupi? Akaniambia kwa Mashauri. Basi.
Naitwa George Lesian Molel, ni mwenyekiti wa mtaa Melamari, kata ya Sakina. Huyu bwana ambaye leo amepoteza uhai anaitwa Mr. Philbert Sawaya. Ni mkazi wa Kilimanjaro, ana umri wa miaka 50 kwa kukisia. Lakini majira ya saa 12 asubuhi mimi nakuaga na kawaida ya kuzunguka kwenye mtaa wangu kucheki usalama na mambo mengine. Baada ya muda kidogo nikawa nimepigiwa simu na dada mmoja ambaye ni ndugu na mmiliki wa hili jengo analopanga huyu ndugu ambaye sasa ni marehemu, akaniambia kuna mtu amejitundika dirishani, ameacha kupitia mlangoni akawa amepitia dirishani. Sasa baada ya kufika eneo la tukio, kweli nilimkuta kiwiliwili kiko ndani lakini kichwa kiko nje. Sasa nikamwambia msimguse kabisa, mwacheni hivyo hivyo. Lakini baada ya kupeleka mkono kidogo kwenye pua nikaona kama vile hapumui kabisa. Sasa hapo nilichokifanya ni kupiga simu kwa mtendaji wangu wa kata, baadaye nikampigia polisi kata. Kweli polisi kata alifanya jitihada akapiga sentro moja kwa moja. Ndio polisi wakafika eneo la tukio, ndio tukatoa mwili kupeleka mochwari.
Huyu bwana yeye katika mazingira haya, kwa nini alikuwa anaingilia
Yaani huyu bwana kwa tunavyomfahamu bwana ni fundi carpenter na ni mtu anapenda sana kunywa pombe na anakuwa alone. Yaani ukimkuta mahali anakunywa anakaa peke yake, hataki kujichanganya na watu. Kwa hiyo hata kipindi anazidiwa na pombe apate hata mtu kwa kumwambia kwamba aisee, pombe naona kama inakuzidi. Kwa hiyo yani ni yule mtu ambaye hana wale marafiki wa moja kwa moja. Kwa hiyo nafikiri wakati alipofika, nafikiri alipoteza ufunguo kama sikosei. Sasa akachukua maamuzi ya kupitia dirishani. Sasa katika hali ya kupitia dirishani, sasa kuna nondo zile zinapita kwenye dirisha. Sasa mwili ukawa umeingia huko ndani, lakini sasa kichwa ikashindwa kuingia. Sasa nondo ikabaki imemshika maeneo ya shingoni, ambayo hiyo ndio itakuwa imesababisha kifo chake. Wito wangu ni kwanza kabisa ni pombe za kupitiliza kiasi. Alafu pia na kuangalia pia na mazingira, unakunywa pombe muda gani? Naona unafika maeneo ya makazi yako muda gani? Kwa sababu hao jamaa wanakuwa na kawaida wanakunywa pombe muda mrefu, haswa vipindi hivi vya mvua. Sasa anapojitahidi kuja nyumbani na ulevi na nini, sasa akili zinakuwa zimehama muda huo. Kwa hiyo natoa wito kwamba wapunguze pombe za kunywa kwa kupindukia, na pia wajaribu kuishi pia na familia, maana wengi wanaishi alone. Unakuta mtu anaishi peke yake kwenye chumba, kwa hiyo anakosa hata msaada. Kwa hiyo mimi nawaasa sana hawa wanywa pombe wasinywe pombe za kupindukia. Na hata pia wauzaji, ukishamuona mtu amekunywa akaribia kulewa kabisa, mwambie saa hizi siuzi tena, we nenda nyumbani, umebakiza na nguvu tu ya kutembea sasa. Kwa hiyo nao pia nawaasa wauzaji kwamba nao wapunguze makali ya kuuza pombe. Wasipende tu hela, waangalie pia na utu wa kibinadamu kwamba huyu binadamu naye anastahili kwa na haki zake, afike nyumbani akiwa salama.
Ni mkazi wa wapi?
Huyu bwana ni mkazi wa mkoa wa Kilimanjaro, lakini kwa kipindi hicho alikuwa akifanya kazi kwenye mtaa wangu wa Melamari, ni fundi carpenter, na kwa sasa hivi bado tunaishi naye huku. Kwa hiyo ni mkazi wa Kilimanjaro kwa ujumla. Kuna ndugu yake mmoja nimempata kwa mawasiliano na ameniambia yuko njiani ndo anakuja ili utaratibu mwingine uweze kuendelea, kwa sababu mwili tayari tumeshahifadhi mochwari. Kwa hiyo ni kiasi cha sasa wao kujipanga sasa namna gani wanaweza kustiri mwili.
Jina tunamuitaga tu fundi. Mimi nilikuwa siishi hapa. Mimi naitwa Oliver Rogasiani Richard Shayo. Naishi nyumba ya jirani. Sasa kuna mdogo wangu ambaye anakaa hapa nyumbani na mama. Akanipigia simu akaniambia, dada, naomba uje. Nikamwambia kuna nini? Akaniambia hebu njoo mara moja.
Nikamwambia nieleze nini kilichotokea. Akaniambia hebu njoo tu utakuja uangalie mwenyewe. Nikaja, akaniambia ni huyu fundi mweupe amefariki. Nikamwambia amefariki kwa nini? Akaambia alikuwa anaingilia dirisha, naona akawa amebanwa kwenye hizo chuma. Nikampigia mwenyekiti wa mtaa, nikamwambia mwenyekiti, nakuomba uje. Kweli mwenyekiti alifanya haraka akaja, tukaja wote. Tulivyofika hapa tukamwangalia na mwenyekiti, mwenyekiti kumwangalia akasema huyu mtu ameshafariki. Basi ndo akachukua hatua nyingine kupigia viongozi wengine simu. Ndio. Sasa naona kama vile alivyoingia kwenye hilo dirisha alishindwa kufika chini na labda alikuwa amelewa, sielewi. Sasa ile kuingia akawa amebanwa kwenye kifua. Ndio kitu kilicho katika kumwangalia. Sisi tunaona ni chuma zimembana kwenye kifua.
Yaani
Hasio hapo kifuani kabisa. Yaani hapa alishaingia. Yaani kwenye kifua hapa kwenye maziwa.
kwa hiyo huku akiwa amening'inia.
Amening'inia upande wa ndani, kichwa kiko nje.
Na ni kwa nini unahisi aliamua kuingilia dirishani?
Kufuli sisi tumeiona hiyo imebanwa kwa nje. Huenda ikawa alipoteza funguo, sisi hatujui.
Labda hili kuna namna fulani labda inatoa funzo kwa sisi ambao tunaishi wenyewe wakati mwingine.
Ni kama vijana wanaokunywa pombe wajaribu kupunguza pombe, wapate muda wa kula pia. Ndio hivyo.
Na huyu kijana anajishughulisha na nini?
Ni fundi wa rangi.
Fundi wa rangi.
Hapa kuna kifaa aliniachia mimi. Akaniambia niwekee hapa, nikamwambia Waiti kwanza nakudai buku yangu, hebu nipe buku yangu kwanza. Akaniambia Mage, hii hela niliyotumwa na yule baba aliyokuwa saluni na moja. Ndio aliyompa aombe nini? Aombe chenji. Nikampa chenji 5,000, akaenda hivi nje ya mtoto ndo akaondoka sana na Jaki. Wakaachana zani ndo waliachana hapo nini darajani. Ndio nashangaa leo naambiwa ile Waiti amekufa. Ndio asubuhi ananiambia mwenyekiti eti Waiti amejinyonga. Sijui kajinyongaje hata. Mpaka hata nashindwa kutathmini, sielewi kabisa.
Unasema alikuwa anaingilia dirishani akabanwa na mlango.
Sijajua sasa kama aliingia dirishani wala nini. Sijui hata wala sielewi.
Alikuwa ni mtu wa namna gani?
Yaani alikuwa ni mtu ambaye yani hana makuu na mtu. Ni mtu ambaye ni mzuri kweli.
Tena mimi na yeye tunaitana Kanamu Kanamu.
Yaani alikuwa na utani, ndio maana sasa huyu analia hakuamini kwa sababu utani waliokuwa nao ni mkubwa kweli.
Yetu anaitwa IT.
Hebu niangalie basi.
Ah ah.
Eh? Ehe, imekuwaje sasa?
Mimi sijui sasa ndo nakuja saa hizi napata taarifa hiyo.
Na mara mwisho ilikuwaje?
Jana tumeachana hapo darajani hapo. Yeye akaenda hivi kwa Iricho, mimi nikaenda zangu makao mapya.
Yeye anafanya shughuli gani?
Sijui bibi. Ila ni rafiki tu kama rafiki hivyo.
Sasa unalia nini?
Ah, nashtusha.
Yaani hakutarajia yani kama ameondoka naye hapa. Amepita akapisha hapo ng'ambo kule amekufa. Yaani hiyo ndio hicho kitu.
Ni mpenzi wako ama ni nini?
Hamna. Rafiki tu. Yaani ni rafiki tu.
Ni rafiki. Kwa kifo chake kimekuumiza.
Sana.
Alikuwa ni mtu wa namna gani? Hebu muelezee alivyokuwa.
Ah, ana shida kweli. Kweli kabisa.
Umesimuliwa kwamba amekufa kufaje?
Ndio nimefika hapa nikaambiwa na huyu mama anayeuza uji hapo.
Kwamba
Lidia ndo ameniambia kwanza nilikuwa najificha Lina asinione. Lidia akaniambia njoo. Eti Waiti amekufa, nikamwambia Waiti yupi? Akaniambia kwa Mashauri. Basi
ni kwamba labda alikuwa amepoteza funguo ama nini?
sijui sasa. Yaani hivyo vingine mimi sijui hata.
Pole.
Kwa majina naitwa Mombeki Sabiniani, niko hapa Sakina hapa Matejeo. Kuna tukio lenye limetokea hapa kweli limesikitisha sana. Jamaa kajinyonga, alikuwa anaingia ndani mwenyewe. Tetesi iliyokuwepo wanasema alikuwa amelewa na amepoteza funguo. Sasa kwenye kuingia ndani kwake kakwama, kakwamia dirishani. Ndio hivyo umauti umemkuta, na alikuwa anaingia ndani, nadhani alikuwa amelewa. Alikuwa amelewa, kaingia ndani, ndio hivyo tumekuta asubuhi mwili jamaa amefariki
Alikuwa anaingia ndani kupitia sehemu gani?
dirishani, amepitia dirishani, bahati mbaya akakwama.
Amekwamia katika sehemu gani? Eneo la tumbo, shingoni au sehemu gani ambayo ilifikia mpaka kifo chake?
Ilikuwa ni shingoni, kakwamia shingoni, ina maana alikuwa hawezi kupiga kelele wala kufanya kitu yoyote, hajageuka wala kufanya kitu yoyote, na mauti umemkuta hivyo. Na sisi tumekuja kushutuka asubuhi.
Na ilikuwa ni nyumba aina gani?
Ni nyumba tu ya udongo, ipo kati hapa, ni kidogo imebanana sana. Kwa kweli mimi kama mwananchi, kitu chenye naweza fikiria kichwani, Pombe ni hatari kwanza, pombe ni kitu hatari sana, kwa sababu muda kama huo jamaa nadhani wakati anakuja hakuna aliyemuona, hakuna aliyemuona, lakini hiyo kitu imesababishwa na nini? Pombe. Kwa sababu asingekuwa amelewa, nadhani angepata usaidizi haraka sana, angeongea, lakini kitu chenye kinaonekana hapo, pombe ndio imeleta madhara kwa.
Unashauri nini jamii?
Atupunguze sisi kama sisi vijana nguvu kazi. Tupunguze nilia kunywa pombe, kitu mbaya sana.
Mimi Raji Msuya, mkazi wa Olmatejo B. Tukio nimeliona na nimeenda kushuhudia.
Tukio lilikuwaje?
Mimi kufika pale nimekuta marehemu amebanwa na nondo. Yaani marehemu alikuwa anaingia kwake. Kwa hiyo kuingia kwake, wakati anaingia ile kutanguliza miguu, kwa hiyo bado kifua kimebaki nje. Sasa wakati anajiokoa okoa ndo sisi kufika hapa tumemkuta kwenye hiyo situation.
Yaani ilikuwa imekuta katika situation gani yani?
Nimemkuta kwenye situation ya niliu, yupo kwenye nini? Kwenye dirisha. Yupo kwenye dirisha. Yaani kiwili, yani miguu ipo ndani, yani kifua kipo nje. Kwa hiyo amebaniwa hapo. Mimi nimemkuta akiwa amebaniwa hapo.
Amebaniwa eneo gani? Eneo la shingo au eneo la kifua?
Kwenye kifua hapo, mitaa kifua hapo.
Kwa ulivyoona chanzo cha kifo chake ni nini?
Mimi sijajua, sababu huwezi sema mimi sio sijachunguza chanzo cha kifo chake, lakini mimi jinsi nilivyomuona chanzo cha kifo chake ni kubanwa na nondo kifuani.
Kwa hiyo ulivyoona, kwa nini hakupitia mlangoni kama kupitia dirishani?
Nahisi funguo alipoteza. Funguo nahisi alikuwa hana. Sasa kama funguo hana ndo kama mwanaume akaamua achekeche kiumeume. Ushauri wangu wa jamii ni kuwa tu makini na vitu vyao basi. Sababu jamaa kama angekuwa hajapoteza funguo yote angesomkuta.